Siasa ambapo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewataka wabunge kutupilia mbali sheria mpya ya ushuru wa nyumba inayotarajiwa kujadiliwa wakati bunge litakaporejelea vikao vyake Jumanne wiki hii. Akizungumza katika kaunti ya Meru alipohudhuria ibada, Kalonzo aliendelea kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwauzia Wakenya ahadi hewa, kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To. Kalonzo aliandamana na kiongozi wa DAP-K Eugene Wamalwa ambaye wakereketwa wa siasa wanasema anapangwa kwa mgombea mwenza wa Kalonzo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Katika harakati za kupasha misuli moto kwa maandalizi ya kampeni za mwaka 2027, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alianzisha msururu wa kuimarisha chama chake Mlima Kenya Jumapili, akihudhuria ibada katika makanisa ya Muthara Methodist, Kiengo AIPC na baadaye ibada ya pamoja katika uwanja wa Maua, kaunti ya Meru. Kalonzo alianza kwa kuwarai wabunge kupinga na kutupilia mbali sheria mpya ya ushuru wa nyumba inayotarajiwa bungeni wiki hii.
Already parliament mmetekwa nyara, lakini wale timu Azimio ambao mmesalia, kaeni strong, mpinge kabisa mswada huu ambao unaletwa ati housing bill. Serikali haiwezi kuwa inajihusisha kwa mambo ya private business. It cannot work.
They have turned Kenya into a lying nation. Kila kitu wanasema ni uongo. Walikuwa wamesema ati mkiwapa nafasi, wakiapishwa tu kuweka Biblia chini, bei ya vitu itakuja wapi? Chini.
Kalonzo pia alimtetea Jaji Mkuu Martha Koome akisema mashambulizi dhidi ya idara ya mahakama yanalirejesha taifa kwenye miaka ya giza.
Wengine wanasema ni kama kuna wanataka kufanya mswada watoe Martha Koome. Tutaandamana mpaka Maua, mpaka Tseikuru, mpaka Meru, Mutindwa, hiyo yote Kakoromoni. Hatutakubali mambo hayo. Kwa hivyo hiyo tunasema hiyo story ikome because you cannot do that.
Wakasema mama mboga, watu wa chini, boda boda, mambo yenu mtainuliwa, mtoke bottom, mupelekwe wapi? Up. Ile kitu tu imeenda up, sio mama mboga, sio boda boda, ni ushuru wa Zakayo. Kweli si kweli?
Makamu wa rais huyo wa zamani ameanzisha msururu wa kukipa chama chake umaarufu akijinadi kuwania urais mwaka 2027, Jumamosi Odinga akisema hana tatizo lolote kumuunga mkono.
Kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Mimi sijasema Kalonzo hawezi kuwa candidate. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono na mimi vile naweza kuunga yeye mkono.
This is the time for this Kalonzo Musyoka to give it a second trial after 2007.
Do you see Azimio surviving?
Okay? When I was calling all of us to serious action.
Chama cha Wiper kitakita kambi katika kaunti ya Meru hadi siku ya Jumanne ambapo kitashirikiana na chama cha DAP-K kupitia kwa kinara wake Eugene Wamalwa ambaye anashirikiana na Kalonzo akiandamana naye kwa muda sasa, duru zikiashiria kuwa kuna uwezekano wa wawili hao kushirikiana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ikiwa Odinga atawania urais. Kalonzo ametangaza kwamba atakuwa debeni katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 liwe liwalo, na kuwa hata muunga mkono Odinga ama yeyote atakayetaka kuzuia azma yake ya kumfurusha Rais William Ruto afisini. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Huzuni ili